3.3 Mbeya.
Karibu sana msikilizaji wa EFM, karibu sana katika ripoti ya leo, siku njema ya leo msikilizaji. Karibu tuzungumze kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Leo tarehe 25, bado tupo mwezi wa pili mwaka 2025, huu unaelekea mwisho wa mwezi wa pili. Ndio. Karibu sana. Tunazungumza kuhusu maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia. Mimi Veronica naungana pamoja nawe kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili usiku. Na jana kuna mahali tuliishia msikilizaji, katika mkasa ambao tuko nao katika msimu huu wa ndugu yetu anaitwa Fahima. Jana tuliishia akitueleza namna ambavyo wahalifu hawa walipata kukamatwa. Anatueleza walifika nyumbani na kwa sababu walikuwa wako na askari, kuna utaratibu mwepesi kabisa ulifanyika pale na watu hao wawili wote wakakamatwa na wako ndani. Lakini anatueleza Fahima namna ambavyo wazazi wake waliendelea kuwa karibu na yeye japo bado hakuwa yuko sawa. Kikubwa pia babake aliweza kuhama katika makazi ambayo alikuwa akiishi hapo mwanzo, na hii ni nyumba ambayo babake amejenga kabisa, lakini ili kumsaidia mtoto wake kisaikolojia asikae kukumbuka mazingira yale yale, anasema baba alitafuta nyumba nyingine na tukaenda kupanga na tukaacha nyumba yetu ambayo baba alikuwa ameijenga. Haya yote anatueleza ndugu yetu mpendwa anaitwa Fahima katika siku njema ya leo. Msikilizaji, nami niko hapa, basi tusogee mbele zaidi. Karibu. Haya ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu na sisi tunayowasilisha kwako. Kwa hakika haya ni Fahima ameyapitia na moyo wake umesukumwa kuyazungumza haya kwa sababu anaamini yeye amepita, lakini inawezekana kuna watu wako wanapita katika mazingira kama hayo kwa sasa hivi. Inawezekana kuna mtoto yuko sasa hivi anasikiliza naye anapitia ukatili kama huu, lakini amejengwa katika hofu. Sasa anashindwa kuzungumza chochote, anatishiwa maisha na amenyamaza. Inawezekana ikawa sio nyumbani mwako, inawezekana hata barabarani wakati anaenda shuleni, inawezekana ni shuleni au mahali popote pale, lakini anapitia unyanyasaji. Natamani sana tuhitimishe mkasa huu na ndugu yetu anaitwa Fahima katika haya ambayo anashia pamoja nasi. Fahima anasema hizi ni habari za kusikitisha moyo sana. Na mamangu alibaki kusema, jamani, katika wengi ambao wamekuja katika nyumba yangu kufanya kazi, kuna watu ambao walikuwa ni best kwangu, yani wale the best, wale ambao wanasema hakika hawa ni wasichana wa kazi ambao walikuja nyumbani mwangu wakafanya kazi kwa kujituma sana. Akiwataja, moja kati ya watu ambao walikuwa akiwataja kabla hajajua maovu yake ni dada Roda. Mpole, mtu tu wa kufurahi muda wote, yani ni msafi sana, fanya kazi vizuri, sio mvivu. Na naamini ni kila bosi hufurahia kupata mfanyakazi mwenye sifa hizo. Ukipata hapo nyumbani mfanyakazi kila siku yeye anatoa visingizio na umwa kiuno, leo mi mgongo, leo hiki, au anaonyesha ukali kwa watoto, ni dhahiri kwamba utasema huyu hanifai. Lakini Daroda yeye ni yule ambaye alikuwa mtu mbaya, lakini amefunika ubaya wake. Ukimtazama alivyo, huwezi kudhani kama mtu huyu anaweza akawa na ukatili mkubwa kiwango hiki ndani yake. Sasa tunawezaje tukawajua watu tunaowakaribisha kwenye nyumba zetu ni wema au wabaya? Tunawezaje kujua? Tunatafuta madalali, niunganishie binti yangu hapa ameondoka, niunganishie jamani, mimi kesho na kikao kazini, kesho na issue kubwa sana, aje hapa nimuelekeze elekeze abaki na mtoto. Au Utasema hata wiki moja hivi nikae naye alafu baadaye nisafiri nimwache na mtoto. Unawezaje kujua huyu ni salama kwa familia yangu au huyu sio salama? Fahima anasema mamangu alikuwa na mengi akizungumza. Ninaelezwa kwa habari ya nyumba ambazo amepita dada Roda. Ninaelezwa kuna nyumba alienda dada Roda, yani amefika baada ya muda mwenye nyumba akasema huyu hatumtaki. Ametenda nini? Hajaonyesha ametenda chochote. Hajaonyesha ubaya wake kwa sababu ndo kwanza siku za mwanzo. Wamejuaje ana ubaya ndani na wakati mtu huyu anaonyesha, anatabasamu, anafanya kazi yake vizuri? Kwa nini familia nyingine zikutwe na mambo kama haya? Kwa nini wabaya waje kwenye familia zetu? Kama mimi, huyu mtu mbaya alikotoka ametoka, alikopita kwenye hizo nyumba amepita, kwa nini amekuja kwetu? Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Fahima. Fahima anasema kwa imani mimi ni Muislamu, mimi pamoja na familia yetu. Kwa hiyo katika maelekezo ambayo tulipewa ya kiimani, kuna dua ambazo zilipendekezwa nizifanye kwa kupitia viongozi wa dini ambao vitanisaidia kuniweka pia akili yangu ikae sawa. Ni kweli kuna wataalamu wa mambo ya saikolojia
EFM 103.3 Mbeya.
pamoja na wataalamu wote hawa, lakini kulikuwa na umuhimu mkubwa sana. Na kweli nilipata nafasi ya kufanyiwa dua. Nilifanyiwa dua na baadhi ya ndugu wachache ambao walikuwa wakijua hali niliyokuwa napitia walizidi kutoa ushauri mbalimbali. Ninawezaje kusahau situation ambayo mimi nimepitia katika umri niliokuwa nao ambazo na kumbukumbu kabisa, nawezaje nikasahau? Kwa hiyo wengi walikuwa na maelekezo tofauti tofauti, nini naweza kufanya vikanisaidia ili nikasahau haya mazingira ambayo nimepitia. Lakini hatukuishia hapo, babangu alinichukua pia akanipeleka, na hapa baba alinipeleka nje ya Tanzania. Nakumbuka nilienda kama vacation, na hapo tulienda mimi, mama pamoja na baba. Yote hii baba akitamani kuniweka niwe sawa. Yote hii akitamani kuniweka niwe sawa. Na ule mwaka masomo yangu yale ambayo nilipaswa kufanya mtihani wangu wa darasa la 7 sikufanya. Kwa hiyo muda wote nilikuwa karibu na wazazi wangu kwa kipindi chote mpaka wenzangu wanafanya mtihani, niko tu chini ya uangalizi na wazazi wangu, matibabu, madaktari, wanasaikolojia na kufanyiwa pia dua na mengi ambayo tuliyafanya ili wanisaidie. Na kiukweli namna ambavyo niliendelea kukaa na mama na baba, nilianza kuchangamka, nilianza kufurahia kucheza michezo mbalimbali. Baba alikuwa anapenda kuniona nacheza michezo mbalimbali, kwa mfano ogelea, michezo tu mbalimbali nacheza. Na siku zilivyozidi kusogea mbele, nikaona napata nafuu, najisikia amani. Na nyumbani kwetu mama hakutaka dada wa kazi, yani alihofia sana, alihofia sana. Haya anatueleza ndugu yetu rafiki anaitwa Fahima. Fahima anasema, mimi nilitamani kujua nini kinachoendelea, mwisho wa dada Roda ni upi? Dada Roda alikamatwa na yule kijana. Nilikwisha kukueleza mazingira ya urafiki wao ulipoanzia. Watu hawa wanajuana. Hii ndio ilikuwa ni starehe yao. Dada Roda pamoja na mwenzie, kwa sababu kesi ilifika ikaanza kuunguruma mahakamani. Mwisho wa siku hukumu ilikuja kutolewa. Dada Roda alifungwa kifungo cha miaka 30 jela. Lakini halikadhalika hata huyu kijana pia na yeye alifungwa miaka 30 jela.
Uthibitisho wa yote walionitendea, uthibitisho kwa upande wangu mimi ulikuwa unawabana wao, na mwisho wa siku kupata walichokuwa nastahili. Nilikuwa namwambia mama, mimi nataka nipate nafasi ya kuzungumza na dada Roda. Yaani mimi na yeye tuongee na dada Roda. Nataka nikwambie dada Roda alipokuja nyumbani alikuwa rafiki yangu wa karibu sana. Na hiki ndio maana mimi nakizungumza, mama, usiridhishwe na vicheko vya dada pale nyumbani. Ukasema kwa sababu kuna picha fulani ambayo uko nayo, hiyo hiyo ndio inakuwa siku zote, kwa sababu hivi ndivyo mama yangu alivyoamini. Kwa sababu anamuona dada ni dada mwenye upendo, anamuona vile ambavyo anamuona, lakini kumbe kadri muda unazidi kusogea ndio dada Roda alizidi kutoa makucha yake na uovu wake kuanza kujidhihirisha sasa. Lakini kwa sababu mama hana time, haikuwa rahisi mama kuona ule uovu wa dada Roda. Labda angekuwa karibu, kuna vitu angeanza kuvinoti, huyu mtu yuko vipi, mbona huyu mtu ana karakta hizi zisizoeleweka. Lakini kwa sababu mama yuko busy sana. Na nikwambie mamangu amejifunza kitu kikubwa sana. Mamangu amekuwa yuko busy sana kutafuta shilingi. Busy. Na hata siku moja akasema, yani mimi niko busy, niko busy asubuhi, mchana, jioni kwa kufanya bidii kwa ajili ya watoto wangu. Lakini hiyo bidii ninayoifanya kutafuta pesa na kati huku nyumbani kwangu mambo yanaharibika. Hiyo pesa ambayo natafuta kwa ajili ya shule, kwa ajili ya watoto, namna hivi mtoto wangu amekuwa hivi, nisingeshtuka mapema, hizo pesa zingefaa nini? Kwa hiyo mama aliamua kubadilisha mfumo wake wa maisha kwa sehemu kubwa. Na kama mamangu alibadilisha mfumo wa maisha na kuangalia muda wa familia na muda wa kazi, naamini ndivyo ambavyo mama yoyote katika mazingira, katika jamii yetu anaweza akafanya. Naamini mama yoyote, baba yoyote anaweza akatenga muda kwa ajili ya familia. Fahima anasema kuna maneno ambayo alikuwa akizungumza dada Roda. Kwa mfano, wewe, anamwambia yule kijana, wewe au babake, nakwambia ni mtu wa kusafiri huko. Mamake ndio yuko busy na biashara, hawezi kuja sasa hivi hata kidogo. Kwa sababu hata dada Roda anajua mimi pamoja na mama na baba hatuko karibu kiivo. Anajua mimi niko nyumbani mara nyingi. Hatuna ile time ya kusema kwamba kwa mazingira hao watoto walivyo lazima watamwambia mama yao. Kwa ukaribu ambao mama yao anao na hao watoto wake, lazima atamwambia mamake. Hata huyo binti akajengwa na hofu. Lakini kwetu huyu Roda hakujengwa na hofu kwa sababu anajua mama yuko busy anatafuta shilingi. Akija ni vipi? Unaumwa, utapelekwa hospitali, umerudi, mama kashaondoka, kashika njia. Amesafiri, ameenda kwenye biashara zake, baba amerudi naye katokea mlango huu naye kaenda. Nani ambaye tuko naye muda wote ni dada ambaye ndo ana control kila kitu. Fahima anasema nilitaka sana kumuona dada Roda. Mimi nikiwa mwenyewe nimsikie dada Roda. Namshukuru Mungu kwa mengi. Ameniponya. Yaani ameniponya ndani yangu kwa sehemu kubwa. Nawashukuru sana viongozi wa kidini, nashukuru sana madaktari, nashukuru sana familia yangu ambao waliacha vingi wakanihangaikia mimi ili nikae nomo. Na kupeleka mapumziko dakika chache msikilizaji, nami nitarejea hapa na tutasogea mbele zaidi kusikia hiki ambacho ndugu yetu anaitwa Fahima akishare pamoja nasi. Na Fahima anasema nayazungumza kati nikiwa na uhakika kama mimi nilipita, naamini wako wenzangu, wadogo zangu, ndugu zangu wengine wanaweza wakawa wanapita kwenye mazingira kama hayo na wapo kwenye nyakati ngumu na hakuna mtu wa kuwatazama wala wa kuwauliza. Wanaamini wako sawa na wakati hawako sawa.
TikTok Capital E.
Je, umejiajiri? Kama ni ndio, basi wewe ni star.
Wa mchezo. Hivyo basi, Jumatano hii na Alhamisi hii tukutane mastaa wa mchezo maeneo ya Mbagala rangi tatu na uwanjani kukupa burudani na elimu kwa waliojiajiri. Star wako wa mchezo ukiwa na raha za Uswahilini chini ya Dr. Kumbuka, Mayasa, Masanja Mkandamizaji, Fido na Samio watahakikisha wanakupa burudani huku wakilinda mafao yako kwa miaka yote. Ukiwa kama mwanajamii uliyejiajiri, njoo Jumatano hii na Alhamisi hii pale Mbagala rangi tatu na uwanjani, tushiriki pamoja na mastaa wa mchezo kupata elimu na burudani itakayodondoshwa na wasanii wa Singeli. Hapa Dogo Elisha, pale MCSO.
Mimi nasema na mpenzi wa kileo, wex wa zamani ngapagawa na kileo.
Kwa maelezo zaidi piga nyota 152 nyota 00 alama ya reli. NSSF, star wa mchezo, hifadhi ya jamii kwa wote.
Baraka na upako wa Bwana unashuka Tanzania. Siku moja na ya pekee yenye upako na kufunguliwa. Siku ya maombi ya kitaifa tarehe 28 mwezi wa pili katika viwanja vya Leaders Club. Taifa litaombewa, wewe pia utafunguliwa. Ni siku ya maombi na kusifu. Sauti zitapazwa toka kwa waimbaji mbalimbali: Voice of Victory Choir, Neema Gospel Choir, Kinondoni Revival Choir, Zabron Singers, Ufunuo Choir, Agape Band, Glorious Worship Team. Sisi ni wazalendo. Sisi ni wazalendo.
EFM.
103.7 Arusha.
Ripoti ya leo. Ripoti ya leo.
Yes, tunazidi kusogea mbele zaidi msikilizaji, na kuyasikia mengi ambayo ndugu yetu anaitwa Fahima akiendelea kushare pamoja nasi katika safari yake ya maisha. Leo siku njema msikilizaji, nami niko hapa kiu yangu basi na tukamilishe mkasa huu. Yes, tukamilishe mkasa huu kabisa. Yes. Anaitwa Fahima. Fahima anasema hii ndio ilikuwa shauku yangu kubwa kutamani kumuona dada Roda. Na kweli nilifanikiwa katika hilo. Nilifanikiwa katika hilo. Dada Roda akiwa amehukumiwa miaka 30 jela. Dada Roda amehukumiwa hiyo miaka ingali akiwa bado na yeye ni msichana mdogo. Sasa anaenda kutumikia kifungo cha miaka 30. Nikimtazama pia yule kijana ambaye alikuwa ni rafiki na dada Roda, ambaye ndio alikuwa mtekelezaji wa hii shughuli ya ukatili huu, akiwa naye amehukumiwa miaka 30. Ni mambo ya kuumiza. Fahima anasema nilipomuona dada Roda, moyo wangu ulipata uchungu sana. Ulipata uchungu sana. Na nakumbuka maneno aliniambia dada Roda. Aliniambia, sasa roho yako imefurahi.
Aliniambia hivyo. Hakuishia hapo. Akaniambia, kwa hiyo mimi nikikaa ndani na ukikaa nje ndo wewe utakuwa na amani? Aliniambia hivyo. Huyu ni dada ambaye amekuwa akinitisha sana. Na hata hapa anazungumza sentensi za kunitisha. Nilimwambia dada Roda, ulistahili adhabu kubwa zaidi ya hii. Ni vile tu sheria zetu ziko hivyo. Lakini mimi ingekuwa ni mapendekezo yangu, ningetamani kukushuhudia wewe ukinyongwa mbele yangu. Unanyongwa mpaka unakata roho, ili watu wengine kama wewe wapotee katika kizazi chetu. Alitabasamu. Akaniambia, sasa unataka nini kwangu? Unataka nini kwangu? Enenda na maisha yako. Nikamwambia Mungu akusaidie, akuondolee roho mbaya ya ukatili ndani yako. Akanyamaza. Huyu ni mtu ndani yake ana roho mbaya. Hajutii makosa yake. Hajutii makosa yake. Unajua sasa mimi nilikuwa nikiambiwa kwamba dada Roda ni mtu ambaye hajutii makosa yake. Hivi unajua wale watu ambao yani tuseme sijui na roho za kishetani labda ndani yao, yani sio binadamu wa kawaida. Kwamba binadamu wa kawaida kuna muda anafanya jambo alafu baadaye anasema sikufanya sawa, nilikosea, sikustahili kufanya hivyo. Basi kwangu mimi sikuona na sababu mtu ambaye bado ameshupaza shingo yake na haoni kama hakunitendea sawa, haoni kama anapaswa hata kuniambia Fahima samahani sana, hawezi kuniomba msamaha kwa yale aliyonitendea. Huyu sio binadamu wa kawaida. Mimi nilimwambia mama, ina maana tulikuwa tunaishi na nyoka ndani. Yaani tulimkaribisha shetani ndani ya nyumba. Yaani acha shetani asiyeonekana, sisi tulileta shetani anayeonekana kwa macho, tuko naye ndani. Lakini hatukuweza kujua. Hatukuweza kujua huyu ni mtu mbaya. Fahima anasema ninataka nikwambie watu wabaya kwenye hii dunia wapo. Sisi kwenye familia yetu tumekutana naye. Dada Roda ni mtu mbaya. Yaani ana roho mbaya. Yaani ile yenyewe ile ya kishetani kabisa. Ajabu na kushangaza, yule kijana aliniomba msamaha. Aliniambia nisamehe. Nisamehe sana. Ni tamaa tu, ni ushawishi tu ndio ulifanya nikafanya hayo. Sikuwa na sababu ya kufanya hayo. Moyo unaugua sana kwa sababu mama anafuatilia huyu kijana. Huyu kijana ana ndugu zake. Huyu kijana alikuwa anafanya mishemishe zake za kimaisha ambazo zinampa kipato, anasaidia nyumbani kwao. Lakini sasa hivi huko ndani, huko nyumbani kwao nani anasaidia? Nani anasaidia? Mama akawa anasema vijana wanajiingiza katika mambo ambayo mwisho wa siku yanakuja kuwagharimu sana. Angalia, hakuwahi kuwaza kama kuna siku moja anaweza akatiwa kizuiani kama hivi na akahukumiwa miaka mingi kama hivi. Maskini. Mambo si salama sana. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Fahima. Fahima anasema yote kwangu niseme ninamshukuru Mungu, niliendelea na masomo, ina maana kurudia mwaka wangu, lakini katika niliendelea na masomo yangu darasa la 7 kwa upya, Shule nyingine kabisa, mazingira tofauti nayoishi nyumbani, shule ni mpya kabisa, hakuna watu ambao pia wana habari zangu za kunihusu mimi. Tukaendelea vyema na maisha yetu na Mungu akazidi kutulinda na kutujalia yaliyo mema. Mimi nimeyazungumza hayo. Naamini kuzungumza kwangu, sauti yangu ikasikike, kuzungumza kwangu kukawakumbushe wazazi popote pale walipo. Fahima anasema najua tunaishi katika ulimwengu ambao tunatafuta pesa. Maisha yanakimbia kwelikweli. Kila kunakokucha ni kutafuta shilingi kwa ajili ya familia na mambo mengine mbalimbali kwenye swala zima la kifamilia. Wazazi katika kizazi hiki wamekuwa kwa busy sana. Nazungumza hivyo kwa sababu sizungumzi kwa habari ya familia ya watu wengine kwa sababu sijui, nazungumza kwa habari ya familia yangu. Na naamini hivi ndivyo familia nyingi zilivyo. Ninatamani kuzungumza na mama, stori yangu ikukumbushe jambo. Tazama jicho lako, jicho lako liutazame nyumba yako. Ukigeuka ukaacha kutazama nyumbani mwako, nataka nikwambie jambo linaweza likaingia nyumbani mwako likaja kukuumiza sana moyo wako. Lakini ukachunguza kwamba ni mazingira kidogo tu ambayo uliacha gap yakasababisha uharifu. Tunatafuta pesa ni kweli, lakini tutazame pia na watoto wetu. Ukatili siku hizi umekuwa mkubwa sana, hasa kwa watoto wetu. Tena sasa hivi sio watoto tu wa kike, hata watoto wa kiume wanafanyiwa ukatili. Usiruhusu nyumbani kwako ikawa ni sehemu ya watu kuingia na kutoka, kuingia na kutoka. Usiruhusu watoto wako kulala na watu, sijui huyu ni nani, kwa sababu ni ndugu yangu alale naye, kwa sababu ni dada wa kazi alale naye. Mpaka unafanya hayo, jicho lako liwe kama mama, kama baba, limetazama, limejiridhisha. Na hata kama unajiridhisha, hakikisha jicho lako linatazama mara kwa mara. Usiseme kwa sababu jana niliona ni salama, basi sina sababu ya kuchungulia tena huo usalama. Ukabaki na ile picha ya jana. Kuna mambo hapa katikati yanaweza yakawa yamebadilika. Tabia nyingi watoto wanazo, unakuta unashangaa mtoto amepata wapi hizo tabia, unajiuliza labda huko ni shuleni, huko ni wapi, lakini unakuta ziko zinazalishwa pale pale nyumbani na mtu ambaye unamwamini. Akiwepo wewe anaonyesha tabasamu, ukigeuka anakuwa ni mtu mwingine kwa watoto wako. Fahima anasema, lakini zaidi wazazi, akina mama, mimi nazungumza kwa sababu mamangu wakati niko napita kwenye situation mbaya sana, nilipojitahidi kumueleza mama, yani natamani kuzungumza na mama, yeye aliangalia kazi. Wazazi hawasikilizi watoto wao. Je, unatenga muda kukaa na mtoto wako? Mnatoka hata out umuulize mawili matatu? Unatenga huo muda? Wewe unatafuta pesa tu. Hata wakati mwingine utampeleka bichi huyu, wewe huna muda hata kusema basi umpeleke bichi ukae na mtoto wako, muda huna. Lakini unaweza kutoa pesa. Unaweza ukatoa pesa, wakafanya hiki wakafanya hiki, lakini sio wewe ukakaa ukafuatilia. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Fahima. Msikilizaji, huu ni mkasa wetu, tulipaswa tu ukamilishe siku ya Ijumaa, lakini mambo yakawa yameingiliana kidogo, na leo siku ya Jumanne basi tuko hapa tunaukamilisha, na mimi nitakupa nafasi msikilizaji wangu kwa muda ambao niko nao, unaweza ukashare nasi jambo. Mimi nimekutana na Fahima sasa hivi. Fahima amekuwa mdada. Amekuwa mdada. Lakini anasema kwa kile ambacho mimi nimekipitia, nilizidi kufuatilia familia za watu wengi, nikajua wazazi wanajisahau sana. Na ndio maana hata yeye akati anasikiliza mikasa mingine akasema nami niseme katika hiki ambacho nimekipitia nyakati nikiwa bado binti mdogo.
EFM 103.3 Mbeya.
Basi msikilizaji, mimi nitakupa nafasi, utanitumia ujumbe, na wakati tukiendelea kukamilisha pia Na mengine hapa nitakupa nafasi unitumie ujumbe. Unaweza ukaingia kwenye akaunti yangu ya Instagram ukanDM Veronica Simulizi. Kama bado hujanifollow basi fanya unifollow hapo my dear friend, ili nipate ujumbe wako. Yes, lakini wewe pia ambaye unaweza ukanitumia kwa namba ya simu, naomba unitumie kwa namba ya WhatsApp. Yes, nafikiri nitaipata kwa haraka. 0716 46 59 44. Hii ni namba ya simulizi. Wewe pia mwenye mkasa unatamani kushare nasi mkasa wako, hii ni namba yetu ambayo inakuaga hewani kwa ajili ya kupokea mikasa. Una jambo unatamani kushare nasi kama ambavyo ndugu yetu Fahima ameweza kushare nasi kisa hiki, nikukaribishe sana nawe ushare nasi ili kwa namna moja ama nyingine uweze kukumbusha jamii au kututia moyo kwenye yale ambayo tunayasongea kila siku yakatujenga. Namba ni hiyo hapo my dear, basi karibu sana, nitumie message WhatsApp my friend, na unaweza ukaniDM pia. Usinitumie kwa kawaida, kawaida kunakuwa na changamoto kidogo, tumie kwa WhatsApp. Asante, na mimi bado niko nawe hapa na tutaendelea kuwa na wewe mpaka saa 2 kamili usiku. Kumbuka tunazungumza kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli, na haya ni ndugu zetu wanapitia.
EFM 103.3 Mbeya.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Je, umejiajiri? Kama ni ndio, basi wewe ni star wa mchezo. Hivyo basi, Jumatano hii na Alhamisi hii tukutane mastaa wa mchezo maeneo ya Mbagala rangi tatu na uwanjani kukupa burudani na elimu kwa waliojiajiri. Star wako wa mchezo ukiwa na raha za uswahilini chini ya Dr. Kumbuka, Mayasa, Masanja Mkandamizaji, Fido na Samio watahakikisha wanakupa burudani huku wakilinda mafao yako kwa miaka yote. Ukiwa kama mwanajamii uliyejiajiri, njoo Jumatano hii na Alhamisi hii pale Mbagala rangi tatu na uwanjani, tushiriki pamoja na mastaa wa mchezo kupata elimu na burudani itakayodondoshwa na wasanii wa Singeli. Kwa maelezo zaidi piga nyota 152 nyota 00 alama ya reli. NSSF, star wa mchezo, hifadhi ya jamii kwa wote.
Tanzania, maaskofu, mitume, wachungaji, manabii wote kwa pamoja wanaileta Tanzania pamoja kwenye siku ya maombi kitaifa. Ijumaa ya tarehe 28 mwezi wa pili itakuwa siku maalum.